Hapo umetuwekea kwa wachezaji na wanaspoti mazoezi?
Katika sekta ya kina dada, kwanza ningependa ku encourage madada wetu wajiunge na vitu kama spoti.
Naam.
Maanake unapata focus nyingi sana inakuwa katika wanaume, spoti za wanaume, lakini madada kidogo wameachwa nyuma.
Wameachwa nyuma.
So focus yetu, na ningependa ku encourage wadada waingie katika spoti. Naam.
Kwa nini kina dada wanaachwa nyuma katika michezo mingi sasa hivi wanaweza kujitokeza, lakini ukiangalia idadi pia bado wako chini. Wewe unaona sababu ni ipi? Unyanyapaa, uoga?
Kutoka kitambo I think dominance imekuwa kufocus katika wanaume. Katika michezo kitambo ilianza na wanaume. Kwa hivyo kina dada kidogo wanaonekana chini. Na pia I think uoga pia kidogo katika kujitokeza pia kufanya nini sports.
Ndio. Nitakuuliza swali muhimu sana ambalo nimeuliza wanaspoti kadhaa. Wanahofia kina dada michezoni kupata ujauzito. Wanasema miezi 9 ile alafu kuregea mpaka ungefanya mazoezi urudi vile vile inakuwa vigumu. Wewe unawashauri nini? Na je, kuna mpango wa kina dada kama hao wana michezo?
Naam, kunafaa kuwa na mpango wa kina dada ambao wana but after ya kuzaa wanafaa kurudi, lakini pia inategemea, unajua pia katika kule kuzaa kuna sometimes kuwa kuna complications.
Ndio.
So wanafaa pia kupata ushauri wa madaktari wao ndio pia wapate kurudi katika michezo, lakini pia kunafaa kuwa na program ya watu madada.
Wewe unaamini kwamba mwanamke kama ni mwanamichezo, footballer, volleyball ama hata mkimbiaji, mwanariadha, akikaa baada ya kujifungua wakati mwingine huenda asiregeshe viwango vyake akafikia pale pale kama Serena Williams sasa hivi anatatizika kiasi. Wapo baadhi wanasema labda ile kuzaa kwake kulim slow down kiasi, hajashinda tena mashindano ya kimataifa. Hilo pia lina uwezekano ama ni fikra tu?
Wakati mwingine si fikra, yaweza kuwa pia baada ile ya kuzaa huwa ina take ni process tena ya kurudi tena mwili kuregea vile vile. Maanake hiyo pregnancy sometimes watu wana gain ile weight, kuna vitu mingi ambazo vyaja na hiyo pregnancy, so wapata ya, pia sometimes ni very hard kuregea, lakini mtu pia akiingia katika ile mazoezi natumai pia yofaa kufika.
Steroids, dawa hizi za kutitimua, dawa za kuongeza nini? Wengine za kutitimua hizi. Hebu bwana, hebu tueleze kwanza, zikitumika sana zinaua vijana siku hizi wanazitumia sana.
Vijana wengi ama athlete wengi, wachezaji wengi wanataka kushinda, tunaenda kiwanjani kushinda. So sababu ile wanataka sana kushinda at any cost, wako ready kufanya anything kuwin. So ndo wana end up kutumia hizi steroids. Utumiaji wa hizi madawa, kuna zile ukizitumia with the doctor's prescription hazina madhara mengi, lakini since haziko authorized wengi wanazi abuse.
Ndio.
Na ukizi abuse, kitu yote kiabuse inakuja na madhara yake.
Sana ikizidi sana inakuwa majanga
Okay, yeah, ukizidisha kitu yote hata kama ni wingi wa kitu tu ya kwa sumu.
na kwa sumu. Mkimalizia, mnawaambiaje wale mnaofanya nao kazi ama hata mashabiki ambao wanataka na pia kupata mafunzo hayo kutoka kwa Zoezi Arena?
Naweza sema hivi, ukiwa nyumbani, ukiwa mahali popote ulipo, afya ama fitness ni jukumu lako wewe kama wewe. Usingoje coach, si lazima kocha kuwe, si lazima sisi tukue. Wewe chukua jukumu lako, lakini sisi tupo kukusaidia pale Zoezi Arena. Sisi Decathlon Fitness, we are here for you kusaidia kufika kama athlete, kama individual, we are here to help you kufikia hizo malengo yako ya.
Mnashirikiana na nani? Tukimalizia na mmoja wenu anaweza sema mnashirikiana na nani? Partners wenu.
Tumefanya na NGOs mingi na kama National Taxpayers Association tumefanya kazi nao, na pia kwa sasa tumejiunga na magyms tofauti kama hiyo Zoezi, alafu pia tuna plan tena kutafuta.
Asanteni sana mwalimu wa Mosha Mara, ujumbe wako nimepata. Ogechi Douglas na Jonathan Gikonyo Mushiri, kila mmoja amekuwa anafuatilia kipindi. Namwona Nicholas Wambua anakuja katika kipindi kile cha jukwaa baadaye mwendo saa 1:30 utakuwa unajumuika naye Zubeida, alafu kwa kile kipindi cha Alhamisi saa 1:30 Zubeida, kioo cha hoja. Naam, lakini kwa sasa anakuja Nick na kile kipindi cha jukwaa. Asanteni sana Decathlon, nipo nao hapa sasa. Tunajua tunafunga kipindi vipi? Mstari tutapiga ama hatupigi? Tutapiga eh? Zilzala Viwanjani, tukutane hapo kesho siku ya Ijumaa. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, shabiki wangu, asante sana kwa kuwa hapa na tegea tegea, utakuwa kipindi cha jukwaa. Nick anaingia ni cheche.
Zilizala Viwanjani, show nambari 1 ya michezo. Tunafanya nini? Tunapiga chini yake. Shukrani.